PRITTY VISHY BBL gone wrong, watu wangu. We guys, oh, it's the high time wasichana wajipende, because guys, no matter what you will try to change your body, my friend, lazima utapata kuna kasoro. Okay? Unaona kuna wale watu wenye huwa wanajenga nyumba. Okay? Ukishajenga nyumba unamalizia. Ukikaa unaona hapa kuna kasoro, unaenda unarekebisha. Unakaa unaona mahali pengine pana kasoro, unaenda unarekebisha. Okay? Wale watu wenye hawatosheki, and with our body it's quite different. Okay? Mungu alituumba kwa image yake. Okay? And ukiishi kwa hii dunia kila wakati kufurahisha watu, my friend, hey, utakuwa na stress kila siku, kila siku, kila siku utakuwa na stress, because binadamu ukirekebisha hii leo, next wanaona kitu ingine. Saa hizi PRITTY VISHY alienda akafanya, alikuwa mara ya kwanza alikuwa ameenda vizuri tena sana, alikuwa anafanya workout. For me, I recommend workout kwa wale watu wenye wana feel like they want to lose the body weight, okay? Ama wanataka kuchange shape yao ya mwili, okay? Guys, mimi I have been working out and let me tell you guys, kwa hii dunia hakuna kitu yenye itafanya ufeel your body ifeel ikiwa healthy kama working out, okay? Mimi time yenye na work out huwa na feel tu niko na nguvu extra, okay? Niko na nguvu extra, my friend. Alafu pia unajua the more nafanya workout, the more mwili inakuwa strong, the more my muscles zinakuwa strong, muscles zinashika hivi, okay? Muscles zinashika hivi. Alafu the more nafanya workout, the more my body ina change, inapendeza my friend, eh? Yani unaona tako hata kama ukalishika hivi unasikia tako yani liko si ile manyama manyama, eh? Liko na nyama, lakini nyama yenyewe ni nyama yenye iko kitu representable, nyama yenye imeshika watu wangu, okay? Si ati hizi unaona surgery. Saizi ukienda surgery, hata kama umeenda kubadilishwa hizo matako, my friend, kama hufanyi workout, hizo nyama zitabaki zimelegea. Guys, sijui kama uwai ona watu wenye mtu amefanya surgery, utumbo umekatwa, lakini ukimwangalia miguu imelegea legea. I used to have a madam like that. Acheni niwaambie ukweli. Huyu madam alifanyiwa BBL na ikafanya vizuri tena sana, ilikata tumbo yake, katumbo kakakuwa kako flat. Okay? But sasa shida ingine ikatokezea. Huku nyuma matako at least inaonekana iko sawa. Juu unajua akishafanya ile BBL na hapa kuna jikavu tu vizuri. Lakini miguu huku nyuma huku kwa mapaja ilitokezea nyama zinakaa hivi hivi hivi, akienda zinatingika hivi mpaka my friend, yani una feel, you feel for her mpaka unajiuliza sasa mbona alienda kubadilisha huku na huku kwingine kunakaa hivi. Sasa hiyo ni problem nyingine ya pili. So akishaenda tena achange ile, utapata maybe huku juu matako zinalegea legea hivi, zina swing hivi, okay? So for me I prefer workout kitu ya kwanza. Nimeona msichana mwingine ameenda kuchange makalio, acha sasa PRITTY VISHY ameenda kuchange makalio, my friend, and that one nayo it went wrong. Msichana wa wenyewe ameenda akafanyiwa surgery, matako ikabust. Okay? Kutoka kubust akaanza kutoka wadudu, worms zinatoka, ile nyama imeoza, my friend. Ha? Ufurahishe watu, ufurahishe watu tu. Like PRITTY VISHY nimesikia akisema yeye huwa anafanya afurahishe watu. Okay? Aya, so nilikuwa nawapea story ya PRITTY VISHY. Venye alienda akafanyiwa after kuona gym haiwaki, akaenda akafanyiwa surgery ya tumbo. Okay? Na tumbo ikakuwa sawa, at least matako zikaonekana zimetoka. After that watu wakaanza kusema sasa hata umechange lakini bado unakaa vibaya, mikono imeregea, imejaa huku, imanyama mameinama huku, mame swing. Unaona hii nyama ya hapa, hii nyama hapa hapa hivi watu wangu, hii hii hii.
Ukiangalia ya PRITTY VISHY ni kama kilo 5 zilikuwa hapa, 5 kg. Na hapa 5 kg ingine, watu wangu. Okay? Ukiona matiti yenyewe PRITTY VISHY alikuwa anasema matiti zake, alikuwa anashika titi hivi, analiswingisa hivi, kwa analiekelea hapa. Hii ingine angeishika hivi, anaiekelea hapa. Okay? Ati akilala matiti ilikuwa inakuja huku nyuma. So na watu pia walikuwa wanamwambia yeye, ona matiti yako, ona mikono yako, huku chini unakaa vizuri lakini matiti. So PRITTY VISHY na ile akili yake akakaa chini akasema, you know what? I got followers. Okay? Hawa hawa wenye wananiambia hivyo ndio watanilipia. You know guys, there is those company. Ye mwenyewe anaenda analipa kitu kidogo, of which kama kulipa 100K si pesa kidogo for surgery. It's a lot of money na unabaki na uchungu. Akaenda akalipa na akakuja akafanyiwa operation ya mikono na akafanyiwa operation ya matiti, watu wangu. So ile operation ya mikono venye alifanyiwa operation, alienda ikabust zile stitches zenye alikuwa amefungwa, zile nini zenye alikuwa amefungwa huku kwa mkono after kukatwa hiyo nyama ikabust. My friend, PRITTY VISHY amelia, amelia kwa uchungu, akasema sasa mbona huwa mnanitukana, mbona huwa mnanitusi, nyinyi ndio huwa mnafanya nifanye all this kind of nonsense nikijaribu kuchange mwili yangu niwafurahishe. My friend, fanya juu yako, usifanye juu ya watu. Although hii maisha we live once, we live once. Kama uko na pesa ya kuwaste, PRITTY VISHY, instead saa hizi hiyo pesa yenye unapata ungekuwa unajua si ati utakuwa celebrity for life. My friend, maybe you are here just for a season of time. Maybe after that BBL na kujichange mwili na ile watu sasa waache kukuita Kibaki, content yako itaisha. Okay? Juu content yako ilikuwa inakula juu ya hiyo mwili yako. Ndio ulikuwa unaona watu wanakuongelelea, akina Kiengei wanakuongelelea, okay? Lakini ile time yenye utakuja ujibadilishe, ukae tu watu wengine wa kawaida, content yako itakuja kuisha. So ungetake ile advantage ya venye mwili yako ilikuwa, uchukue content, umake content nayo, watu wafurahie, umake content, utake that opportunity, uende tu crowd chase na ule boyfriend yako wa kitambo mwenye Steve Simple Boy, muendelee tu ku crowd chase. Juu nilisikianga Steve Simple Boy waliachana na bibi yake, sijui kama, hebu nione kama wamepost hivi soon. Aendelee tu ku crowd chase na yeye. After that ajipange juu my friend, fame haiishi. Ni watu wangapi tunajua walikuwa famous na saizi hawasikiki tena, hawasikiki tena. Akina Nyako, wale watu walikuwa famous, hata walikuwa wanafikiria wataishi pale milele. They are no longer there, they are no longer earning the way they used to earn. Eh? Sasa wewe unafikiria utakuwa hapo? Acha kwanza uchange hiyo sura yako. Ile time yenye utachange, my friend, hakuna mtu atanini tena. Wa content itaisha. Utakuwa unabadilisha nini? Content ikiisha utakuwa hauko tena. Kitu ya kwanza, content yako ya kwanza ililetwa na Steve Simple Boy. Juu sura ya Steve Simple Boy watu walisema ni personal. Alafu sasa akapatana na mtu mwingine, PRITTY VISHY. Sitaki kuongelelea sura yake. Aya, sasa ile content ya Steve Simple Boy na PRITTY VISHY venye anakaa ikakuwa ni content. Okay? So venye Steve Simple Boy waliachana na PRITTY VISHY, content sasa ikaingia ni ya mwili venye inakaa. Watu wakakuwa wanambully sana, wanasema wewe mwili yako inakaa hivi. Content ikaingia ni ya kwenda kuchange mwili. Saizi ile time yenye hii content ya kuchange mwili itaisha, PRITTY VISHY utaenda wapi? Utaenda wapi my friend? It's the high time pia wewe ujifikirie. Si vizuri, si vibaya kujibadilisha na kukuwa na shape nzuri. Juu like huwa naangalia mtu kama Shiko wa Histel. Guys, mimi niko na body, my body is very fit, okay? I have a very nice body. I thank God. I have a very, very nice body. Mungu alinibariki nayo. Okay? Although Huwa na keep fit, huwa I work out, huwa na work out kabisa, at least ni maintain hii mwili yangu. Lakini kuna mtu kama Shiko wa Histyle. Shiko, unaona mwili yake, mwili yake ilikuwa kubwa. Kuna time alikuwa na mwili kubwa, and now I admire how she have transformed, watu wangu. Yani ile transformation yenye Shiko amefanya ndio akafika pale, I love it. But Shiko alisema hiyo transformation yake, my friend, ndio maana hashidangi kuambia watu venye alifanya juu ni gharama. Alisema ni gharama. That means maybe she have spent a lot kukua venye yako saizi. Alisema ni gharama, maybe she have fight a lot for her healthy. You never know. Unajua si kila kitu watu wanaleta kwa social media. Hizo sijui sijui what mnaziita what green tea mnaenda kukunywa. Hizo ma green tea sijui what mnakunywa zinawafanya mnakuwa wakonda. Vitu kama zile you never know. Ndio maybe alienda akakunywa akasema mimi hata I can't share. Maybe she fight for her life, you never know. So na nyinyi kama unataka kujibadilisha my friend, enda gym. Enda gym, acha ujinga. Enda gym. That could be the best thing. Hakuna kitu ingine naweza waambia.